Na serikali imeanza kupokea maoni ya wadau wa habari juu ya rasimu mpya kanuni ya maudhui ya utangazaji na mitandao ya kijamii, huku ikibainisha kuwa rasimu hizo hazina nia ya kuvibana vyombo vya habari wala kuzuia uhuru wa kutoa maoni.
Rasimu hizo mpya zina lengo la kuifanyia maboresho kanuni za utangazaji za mwaka 2011. Zimeelezewa na serikali zinalenga kuweka utaratibu na mwongozo utakaozingatia maudhui ya utangazaji na mitandao ya kijamii. Kikao cha kwanza cha kupokea maoni na mapendekezo ya wadau kuhusiana na rasimu ya kanuni za maudhui ya utangazaji na mitandao ya kijamii kimefanyika jijini Dar es Salaam, huku serikali ikisisitiza kuwa maboresho ya kanuni hizo ni kulinda maslahi ya taifa na kuweka jamii yenye mwelekeo sahihi na salama.
Hakuna nia yoyote ya serikali kuminya uhuru wowote. Ibara ya 18 imeeleza vizuri kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kwamba mtu ana uhuru wa kujieleza, lakini vile vile zipo ridhaa zingine na mikataba ya kimataifa ya mwaka 66 ambayo imeridhiwa vile vile na Tanzania kwamba lazima kunakuwa na wajibu, kwamba unakuwa na haki ya kujieleza, lakini pia una wajibu wako katika hilo.
Mimi niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, wadau wetu, sisi tunaleta kanuni zitakazosaidia kuratibu tasnia. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa. Tungekuwa tuna nia ya kudhibiti na kuumiza watu na kuwabana watu, tungejifungia tu Mheshimiwa Mwenyekiti, tukatoka na kanuni zikaanza kutumika.
Katika mkutano huo uliofanyika jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na watendaji wakuu wa radio, television na mitandao ya kijamii na wadau wengine wa sekta ya habari, wadau hao licha kutoa maoni katika baadhi ya vipengele, waliomba serikali kuwapatia muda wa wiki moja zaidi ili kupata fursa ya kuzisoma na kuzijadili rasimu za kanuni hizo. Ombi hilo lilikubaliwa na serikali, ambapo sasa Oktoba 6 mwaka huu wadau hao wanatakiwa kuwasilisha kwa maandishi maoni ya rasimu hizo.
Sasa kwenye kanuni hizi mpya kwenye upande wa maudhui yanaenda mitandaoni, na tumeona kwamba TV pia na radio siku hizi zina stream live, zinaweka maudhui mbalimbali kwenye mitandao hii. Swali langu likawa ni je, TV na radio zitalazimika pia kuomba leseni kwa ajili ya kupeleka vitu kwenye upande wa online au kwenye mtandao?
Hivi hizi regulations ambazo zimekuja haraka sana kiasi kwamba sisi wadau hatujakutana na yale ambayo tulikushawapelekea zamani, naona hayajazingatiwa.
Media za Kikristo hazitengenezi faida. Sasa nilichokuwa natazama, yani kwamba kwenye leseni ama kwenye hizi kodi ambazo huwa tunatakiwa kulipa kama media nyingine, basi angalau gharama za Christian media zingekuwa angalau zinaangaliwa.
Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.